ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، النبي الخاتم والإمام المعصوم والأسوة الحسنة والقدوة المثلى شرف الأرض ذي النار وأفد الحاد. يا فريدا ملأ الدنيا اسمه وأدى على كل الشفاء وحد زعرته أسطورة لتلقاها أروات عن روات. أما بعد، إخوة الإسلام، عباد الله، يا إخوة الإيمان، enyi ndugu zangu katika imani, awalan yusi wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla, kuna kujusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah azza wa jalla na kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah alamin, sifa zote njema zinamstahiki Allah, Mola wa ulimwengu. Alhamdulillah rabbil arshil azim, sifa zote njema zinamstahiki Allah, Mola wa arshi aliye mkuu. Alhamdulillah ala ni'mati lislam, sifa zote njema zinamstahiki Allah kwa neema ya Uislamu. Ya ikhwatul Islam, enyi ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tumshukuru Allah kwa hii neema ya Uislamu. Hii dini yote ya Kiislamu ndiyo majumbile ambayo Allah azza wa jalla aliyomuumbia mwanadamu. Makusudio kumuumba mwanadamu ili amwabudu yeye Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla anasema, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu illa waniabudu mimi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto atakapozaliwa neno la kwanza kabisa anatakiwa asikie takbira, asikie adhana au asomewe Qur'an aya yoyote Subhanallah, huo ni mtihani. Mtoto unatakiwa umfanyie hakika. Kama ni mtoto wa kiume, basi umchinjie mbuzi wawili. Kwa kauli ya wanachuoni wanasema kama hauna mbuzi wawili, hata mbuzi mmoja anatosha. Kama hauna hata mbuzi mmoja, basi haupati dhambi, sio dhambi. Kama ni mtoto wa kike, unatakiwa umfanyie hakika na umchinjie mbuzi mmoja, na umchinjie mbuzi mmoja. Mtoto atakapofikisha umri wa miaka 7, unatakiwa umfundishe kuswali. Kama wewe mzazi haujui maneno ya swala, basi upeleke madrasa akasome Qur'an, akasome na hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na mtoto atakapofikisha umri wa miaka 10, kama hataki kuswali umchoroze fimbo na chakula asile. Hii ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na isi mzazi unamwambia mwanao aswali, kumbe wewe mwenyewe au swali. Swali wewe kwanza ndio umwambie mwanao aswali. Ndugu zangu katika imani, ni nini swala? Swala ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Na kwa nini tunaswali? Tunaswali ili tupate istidadi na kukatazika na makatazo yote aliyetukataza Allah azza wa jalla. Allah jalla anasema, wama umiru illa liya'budu Allah, atakuwa Allah mukhlisina lahu ddin, na watakase dini yake, hunafa salata, tena wasimamishe swala, wayutu zakata, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa kabisa. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni kauli tabaraka wa anatuambia sisi, simamisheni swala na toeni zaka. Ati hauna uwezo wa kutoa zaka ndio usiswali? Hapana, swala ni lazima, swala ni fardhi, swala ni lazima, lakini zaka ni fardhi kwa mwenye uwezo. Kama wewe unao uwezo wa kutoa zaka alafu hautaki kutoa zaka, unapata dhambi. Kwa nini unapata dhambi? Unapata dhambi kwa sababu unao uwezo wa kutoa zaka alafu hautaki kutoa zaka. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah tabaraka wa taala, anasema Allah tabaraka wa taala, fa amma man a'ta wattaqa, yule ambaye mwenye kutoa zaka, sadaka na vinginevyo vya Kumcha Allah azza wa jalla, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha mambo mema na akayafata, fasanuyasiruhu lilyusra, tutamsahilishia njia ya kwenda peponi. Wa man bakhila wastaghna, yule ambaye mwenye kufanya ubakhili juu ya Waislamu wenzake, asiwajali, akadhaba bilhusna, na akakadhibisha mambo mema na asiyafate, fasanuyasiruhu lilusra, tutamsahilishia njia ya kwenda motoni. Tumwogopeni Allah azza wa jalla siku ya kukutana naye baada ya mauti na kufufuliwa, kwani mauti ni wajibu kwa kila kiumbe. Allah tabaraka wa taala anasema biyadihi lmulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka yule ambaye mwenye kumiliki ufalme kwa mikono yake, na yeye ni muweza wa kila kitu. Alladhi khalaqa almauta walhayata, yeye ndiye ameumba umauti na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsan amala, ili kuwapeni mtihani kwenu nani mwenye vitendo vizuri. Wa huwa alazizu alghafur, na yeye ni mwenye nguvu na mwenye kusamehe, na yeye ni mwenye nguvu na mwenye kusamehe. Ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla ametujalia maisha mafupi ya kuishi hapa duniani. Lengo ni sisi tujitengenezee maisha marefu baada ya kufa. Na mtu atakapokufa, ilo kaburi atakalopelekwa huenda ikawa mjengo katika majengo ya watu wa peponi, au huenda ikawa ni shimo katika mashimo ya watu wa motoni. Inategemea na yeye aliishi vipi hapa duniani. Kama aliishi kwa kumcha Allah azza wa jalla, basi mambo yake yatakuwa mazuri hapo kaburini mpaka akhira. Kama aliishi kwa kumwasi Allah azza wa jalla, basi mambo yake yatakuwa mabaya hapo kaburini mpaka akhira. Allah azza wa jalla ametupa amana, amana ambayo ni Qur'an, na Qur'an ni mwongozo wa watu wote ulimwengu mzima. Allah azza wa jalla anasema inna aradna al-amana, hakika ya amana, ala samawati wal-ardi wal-jibal, tulipeleka mbinguni na ardhini na katika milima. Faabaina an yahmilaha wa shafaqina minha, wakashindwa kuichukua amana. Wa amalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula, tukampa mwanadamu hakika yake ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga. Kwa nini ni mjinga? Ni mjinga kwa sababu ameiacha amana, amana ambayo Qur'an, na Qur'an ni mwongozo wa watu wote ulimwengu mzima. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya enyi wanadamu, a'tu rabbaka, na mtii Mola wenu, fatusama aqila, mtaitwa wenye akili, walitawaswina wala msimuwaswi, fatusama jahila, mtaitwa wajinga. Allah azza wa jalla anasema kaifa takfuruna billah, vipi mnamkanusha Allah, wa kuntum amwatan, hali ya kuwa mlikuwa mmekufa, faahyakum, nikawapeni uhai, thumma yumitukum, kisha mtakufa, thumma yuhyikum, kisha nitawapeni uhai, Thumma ilayhi turjaun, na kisha kwa Mola wenu mtarejea. Ndugu zangu katika imani, asili ya sisi binadamu tulikuwa hatupo katika ardhi hii. Kwa neema yake Allah azza wa jalla akatupa uhai. Makusudia kutupa uhai ili tumwabudu yeye Allah azza wa jalla. Maana ya kumwabudu Allah azza wa jalla ni kufuata maamrisho yote aliyotuamrisha Allah azza wa jalla kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kujiepusha na makatazo yote aliyotukataza Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, haya maisha ya duniani siyo maisha ya milele, ni maisha ya kupita tu. Allah azza wa jalla anasema, wama khalaqtu ljinna wal insa. Allah azza wa jalla anasema, wama alhayatu dunya illa almatau lghurur, haikuwa hii dunia illa ni mapito tu. Hii dunia ni mapito tu, ndugu zangu Waislamu, hapa duniani tunapita tu. Allah azza wa jalla anasema tena, kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi lazima itaonja umauti, kila nafsi lazima itaonja umauti. Maksudio ya Allah azza wa jalla kutupa uhai kwa mara ya pili tena baada ya kufa, ili yeye Allah azza wa jalla akatuhesabia amali zetu tulizozitenda katika uhai wa maisha hapa duniani. Kama uliishi kwa kumcha Allah azza wa jalla, basi Allah azza wa jalla atakuingiza katika pepo yake. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah azza wa jalla atujalie tuwe miongoni mwa watu wa janna. Kama uliishi kwa kumwasi Allah azza wa jalla, basi Allah azza wa jalla atakuingiza katika moto wake. Ndugu zangu katika imani, tumuombeni Allah azza wa jalla atunusuru na moto wa jahannam. Ndugu zangu katika imani, tuogopeni dalili za Kiyama. Kutoka Hudhaifa ibn Yaman anasema, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa juu ya ghorofa, sisi tulikuwa chini ya jengo hilo, sisi tulikuwa tukiongeaongea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajitokeza na akatuambia, mnaongea nini? Sisi tukamjibu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaongea kuhusu Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, eleweni, Kiyama hakitosimama mpaka muone dalili 10. Akawaambia, jua kila siku huchomoza mashariki na uzama magharibi, na linapozama magharibi hudondoka katika arshi ya Allah na humsujudia Allah na linamuomba Allah idhini ya kurudi duniani. Allah analipa idhini ya kurudi duniani. Itafika siku hilo hilo jua litachomoza mashariki na litazama magharibi na litadondoka katika arshi ya Allah na litamsujudia Allah na litamuomba Allah idhini ya kurudi duniani. Allah hatolipa idhini ya kurudi duniani. Kutakuwa giza takriban siku 40, dunia nzima kutakuwa giza, kutakuwa giza, jua limezuiliwa na mwezi umezuiliwa. Siku hiyo hakuna kuonana. Baada ya hapo, Allah azza wa jalla atamtuma malaika Jibril akawaambia, jua na mwezi, Allah amewapeni amri ya kurudi duniani, rudini duniani, Allah amewapeni amri.
Peni amri Allah azza wa jalla, mtapitia njia moja na mtatokea magharibi baada ya kutokea mashariki. Siku hii jua litakuwa halina mwangaza kwa sababu litakuwa limepatwa na mwezi. Na tuogopeni siku ya Kiyama, ni siku ambayo baba hatamjua mtoto, mtoto hatamjua baba, mama hatamjua mtoto, mtoto hatamjua mama, baba hatamjua mama, mama hatamjua baba. Kila mtu atakimbilia kuiokoa nafsi yake. Allah azza wa jalla anasema alqari'atu, kiyama. Malqari'atu, ni nini qiyama? Wama adraka malqari'atu, na ni jambo gani litalokujulisha ni nini qiyama? Yawma yakunu nnas kalfarashi almabthuth, ni siku ambayo watu watakuwa kama panzi au kama nzige waliotawanywa. Watakunu aljibal kal'ahni almanfush, na majabali yatakuwa kama sufi au kama paa zilizopuriwa. Fa amma man thaqulat mawazinu, yule ambaye mizani yake itakuwa ni mizito, fahuwa fi ishatin radhiya, basi itakuwa mwenye kuridhiwa. Wa amma man khaffat mawazinu, yule ambaye mizani yake itakuwa ni mepesi, fa ummuhu hawiya, basi makazi yake yatakuwa ni hawiya. Wama adraka ma hiya, na ni jambo gani litalokujulisha nini hawiya? Narun hamiya, ni moto mkali sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.